KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi? Tunakumbuka siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi aliyowahi kuwa rais wa awamu ya tano Daktari John Pombe Magufuli, lakini wasanii alikuwepo Harmonize katika shughuli ya kumbukizi ya baba yetu aliwahi kuwa rais wetu wa tano John Pombe Magufuli alikuwepo, lakini pia alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na tukapata nafasi pia kumoja mawili matatu, lakini moja ya kitu ambacho aliulizwa ni kuhusiana na yeye na Kajala kuhusiana na kuzaa na kupata watoto, kwa sababu tunaona tayari wako katika mahusiano na watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kajala bwana umri umeenda, inakuwaje sasa kuhusiana na wao kupata mtoto? Lakini Harmonize alijibu kwamba kuwa mama mzuri na baba mzuri kutokana na wao watu wawili, lakini pia mtoto ni neema na ni neema kubwa kupata mtoto, ni swala la muda tu. Tuache kwamba kuwa baba mzuri na mama mzuri pia inakuwa inasaidia zaidi, lakini kwa swala la mtoto ni wao watu wake wawili na wanaweza wakapata mtoto anytime, lakini pia mtoto ni neema tu, sio lazima sana kupata mtoto. Hata kama hajapata mtoto, mimi ninaweza nikaendelea naye, wala sitaweza kumwacha. Hayo ni maneno ya Harmonize katika mahojiano ya siku ya jana. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
Sorry kwa kukuuliza hili, ila natamani Watanzania watakuja kukuuliza. Wanasema Kajala umri wake umeenda. Ikitokea hajakupa wale watoto ambao unawataka, itakustress, itakuumiza kwa sababu yeye tayari umri umeenda, labda atafika muda akashindwa kukupa watoto watatu wanne ambao unawataka.
Mimi sitaka watoto bado. I need her first. Watoto vitu next. Yaani mtoto si mom and daddy can produce a kid. Sasa unamhitaji mama bora, unamhitaji baba bora kwanza. Mtoto ni matokeo tu. Kwa hiyo the first is family to be strong na kuwa na mtu ambaye anaweza kukusaidia ku move from another step to another. Mtoto ni matokeo. Do you think kama tutazaa nitamwacha? No.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.